Hello, my good people, and welcome to Legrand Media. Today we are exploring Kanduyi nightlife in Bungoma County. But before we explore the nightlife of Kanduyi, let's look at the events that lead to the nightlife of Kanduyi. Kanduyi is located on the outskirts of Bungoma Town, and it is always a buzz with activities. We have vegetable sellers here, we have several kiosks, we have bars and hotels, hospitals, and many other businesses here. And most importantly, many people, including the ladies of the night, are taking advantage of the thriving business environment at Kanduyi. In my opinion, Kanduyi is more active than even Bungoma, okay? So a large percentage of the revenue here is collected from the truck drivers. Unaona hizo trucks zimepaka hapo nyingi? Yeah, look at those trucks. Yes, a large percentage of the revenue here is collected from the truck drivers who park their vehicles here. And please remember, the truck drivers don't park their vehicles here because they are looking for those ladies of the night. That is where we go wrong. The truck drivers park their vehicles because Kanduyi offers a safe environment for their trucks, and it has a wide road that can accommodate many trucks. Unaona, this is a very wide road, okay? So wakisimama kule kwingine huko nyuma nyuma, they can be attacked. Truck drivers wanakuanga attacked, wanaumizwa. So they can come here and they park their vehicles. So when they park their vehicles, that is when those ladies of the night come. Now let me tell you, do those ladies parade themselves here during the day? No, you cannot find them parading themselves during the day. But do we have them here? Yes, we have them here during the day and during the night. Huwezi wapata wamesimama nje during the day. And it's just the same as in Bungoma. If you go to Bungoma, you will never find ladies parading themselves during the day. Are they there? Yes, they are there. Lakini pia hapa ni connections. So unakuja tu hapo. Unaona hapo? That is where I mean, my friend. So guys, these people exist here, but you cannot find them during the day. And this place has many activities, and we have a lot of money circulating here. So Bungoma is not very active like Kanduyi. So welcome to the Kanduyi nightlife. Let us explore the Kanduyi nightlife. Now guys, welcome to the Kanduyi Bungoma nightlife. This is around 6 p.m. na watu wanatoka kazi wanaenda nyumbani. Unaona magari hapo zinaenda nyumbani. Let me take you so far so that you get to understand what happens at Kanduyi and Bungoma during the night. This is around 7 p.m. and one thing you notice at Kanduyi is that we don't have street lights. Despite this place looking like a financial hub of Bungoma, okay? We don't have street lights. Let me take you to 8 p.m. so that you get to understand what I mean, yeah? So this is around 8 p.m. and look there, my friends, we don't have lights. Apart from the lights zenye zinatoka kwa maduka huko, we don't have lights. So hapa pia kuna matendo ya giza kama Busia, okay? So this is why I tell people that Kakamega County is more developed than Bungoma County, and there's no lie about that. For example, let me take you to Sabatia, okay? This is Sabatia in Kakamega County at around 4 a.m. But look there, we have adequate lighting under the able leadership of the Kakamega County Governor Oparanya, okay? Apart from Sabatia, I will take you to another small town which is called Khwisero. You can look at it there. At 4:30 a.m. we have adequate lighting. There are no people here. Hapa ni saa 10 usiku, lakini watu hawako, lakini light ziko poa. And when you come to Kanduyi, my friend, look at that. Yeah, that is Kanduyi in Bungoma, my friend. And you start wondering, why has the governor not put lights here? But one thing you realize is that there are no lights so that that business can continue, okay? So hao matruckers wamefika, wamepark matrucks zao hapo kando, now taken a lady here to position themselves to prepare for the night, okay? Now let me tell you why these truckers take these ladies early. Msichana akiingia hapa saa 12 anakuanga ameoga, okay? Na wanaume wa Bungoma, they love these things, okay? So as the night goes, ikiendelea, msichana anaendelea kupeana shot safi safi, shot safi safi. By the time inafika saa 5 usiku, amepigwa mashot karibu 10 ama zinaendelea, okay? And you know, as she gives those shots, haendi kuoga, anapigwa na jamaa wa pikipiki, anapigwa na jamaa wa mechanic, anapigwa na jamaa fulani. So if you take a lady by 11 or 12, you may find yourself you are taking a lady who is not clean and she has just slept with many guys, okay? So to be on the safe side, you reach here, you park your truck, take a lady as early as 6 kama bado ananuka marashi, bado ni msafi, hakuna shot yoyote ametandika ya usiku, okay? So you take her and you position yourself for the night. That is why most ladies here are now taken and their truckers have just gone with them, because ukichukua saa 6, oh, my friend, utachukua kitu imefanyiwa kazi. So let me show you what happens here for the remaining ladies who have remained here during the night.
Now I've taken the vehicle to move around with it because we don't have lights in Kanduyi, and that is why you will never find the nightlife of Kanduyi anywhere, because it is difficult to shoot here at night because ni giza tupu. This guy is trying to entice this lady, but the lady is moving away. Ni kama anaonekana ni kama hataki, but they move and the guy is tries to negotiate and eventually the lady accepts, yeah? So wale ndio wale wanaenda huko. Now let me tell you something about Kanduyi. Kanduyi mambo inaishianga hapa. Oh Jesus, I have embarrassed these guys. Walikuwa wanataka kuanza na wameenda. I'm really very sorry for these guys. I've infringed on their privacy and I'm really very sorry. So ukikuja Kanduyi and you find something, unaona kadem kako hapa, aka kamesimama hapo, mnamalizia hapa katikati. And that's why you saw that lady moving away. Walikuwa tu karibu kumaliza. So you come here, like this lady is just here. You come here, you pick her, and then unakuja tu hapa katikati. In between these trucks, kuna giza, giza totoro, my friend. That is where the guys finish. You may think this is fiction. Let me give you an example. This guy tulimpata hapa, tukamwambia ni ngapi ya hao watu. Akasema ni 200 200, but tukamwambia for the sake of respect, chukua 300 300, give these people 300. We want you to prove that indeed it can happen in between this lorry. So the guy just got out there. Mnaona vile amevaa, is just jamaa wa kawaida, anaenda hapo anawaambia habari zenu. Then say tuko poa, mimi naitwa Waswa, mimi nawataka nyinyi wote. Uko na pesa ngapi? Mimi niko na 600. Mmoja ni kule moja, mwingine moja. You guys, you may think this is a joke. This is not a joke, my friend. And then he tries to negotiate with them. He wants both of them. 600 shillings. He wants both of them. He negotiates, negotiates. And just look, I want to prove to you that here mambo inaishia hapa. Hakuna mahali unaenda sijui at room sijui iko wapi. Mambo inaishia hapa. Kwa trucks hapa tu. Now the guy tries to negotiate, negotiate, and finally they agree. So the guy just says, wacha nisonge huko nyuma kitoko, alafu nakuja. And the ladies just look there trying to verify if the environment is okay. And after verifying, shoot, the first lady goes, and then this one follows. Na wanaenda huko. And my friend, I cannot film that because I will contravene the community guidelines of YouTube. Mambo imeishia hapo kwisha. Remember, several other men usually come here. Ona huyu jamaa ndio huyu anaenda tu hapo the same spot, okay? The same spot. Anaenda hapo, anaingia hapo, and I'm sure the guy will get something from there. It's not just kuingia hapo. Mwingine unapata na yeye tena anatoka, like that guy coming from there. Jamaa amepewa yake moja classic, anatoka pale anatembea majestically huko chini kumekuwa drained, the swamp is no more. So the guy is walking majestically, amechoka huko chini, he goes home. If another guy is there, wacha tuone huyu hajaingia bado, he's just trying to verify if he can do it. Anafika hapo, anawaona, anajaribu kuingia, anapata wanafanya, anatoka mbio, anatoka sasa anaenda. Guys, if you stay at Kanduyi, ukikaa Kanduyi, unaweza ona maneno ingine ya kushangaza. My friend, I'm not showing faces, so siingilii mtu yeyote hapa. Siingilii mtu specific hapa. I'm just showing you what really happens at Kanduyi. Kanduyi is an interesting place, by the way. So when you just come to Kanduyi, unapita tu hapa katikati ya matrucks, yeah? And that is where you will meet these ladies. And it's really an interesting thing to just sit here and watch what is happening. Of course, you cannot see what is happening in between the trucks because it is at night. Na vile niliwaambia hapa kuna giza sana, kuna giza totoro. So these ladies usually stand just by the truck, okay? So anasimama hapo, huyu sitamuonyesha uso wake, and I told you I'll not show people's faces kwa sababu sitaki kuingilia watu specific. Nataka tu niwaonyeshe kitu chenye huwa kinafanyika usiku ama hapa mahali pa Kanduyi, and you will never find such kind of a documentary anywhere because it takes a lot of time and effort to shoot this kind of a thing, okay? So if you want to experience this thing first hand, wacha kuambiwa hii na kuambia kwa video na kuonyesha. Video inakuonyesha tu. If you want to experience this thing first hand, wewe kuja hapa. These two guys have just taken this lady. They are just going to enjoy something, and these guys will just follow behind very well, and we still have other ladies here trying to show direction on where to go, where it is safe to do these things without anybody finding you or anybody judging you or anybody looking at you with some suspicious eyes, okay? So guys, ni gari natembea nayo, but mahali popote penye utatembea, remember this is very dark. Nikitoa tu hii taa hapa, this is very dark and these ladies are very many and they will talk to you nicely, by the way. Hapa hakuna mtu atakutusi sana. In fact, nitakupeleka Bungoma. Kanduyi is the safest place you can ever be, and I can tell you this for sure that these ladies are not violent. So remember, hapa ni kwa matrucks, and these ladies usually, as I told you, these ladies usually don't like light. So wakati light inakuja na inamulika kidogo, of course hapa tumeweka dim light, alafu nime increase exposure ya camera. So when you put dim light and you increase the exposure, bado ni dark, lakini Wanaonekana. So hawajui kama wanaonekana, but this is usually what happens. But before a man comes here, usually they verify the environment. Wana check kabisa to verify that no one is looking at them na wanaingia. I avoided showing some pictures because wanaume walikuja na sura zimekuwa clear sana. Remember, wanaume wanakula hizi vitu, my friend. Nyinyi, I wish you come here wewe uone na macho. It's not that I'm promoting this at wanaume wanakuja hapa wanaanguka. Sijui ni Wabukusu wa hapa ama ni wanaume wengine wanatoka mahali kwingine, I don't understand. But hapa mahali, my friend, men are flocking inside these trucks like bullshit. So angalia huyu dem anakuja hapo. These are very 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 beautiful lady anapita hapo hivyo. We are not sure whether she goes to the trucks because huyu ni kama anaenda date, ameshachukuliwa kuenda date kule, anaenda kudrain swamp ya mtu mwingine, okay? So these trucks, my friend, usually accommodate a lot of ladies. Na wanaume wanajua. So many men know this. And usually they come here na wanajua ni dark kabisa. Unaona vile ni dark, unaona vile kumekuwa giza, ona vile kumekuwa giza kabisa. So kushikia kwa, ona ule jamaa ule aliona light akatoka mbio, ndio huyo ametoka mbio. So anangoja hiyo light iende and then kunakuwa giza and then he comes. Anakuja kumaliza kwa hii giza. Unaona hii giza hii? Hii giza, jamaa alimalizia tu kwa hii giza hapa. That is how they do it, my friend. Na wewe ukikuja hapa you experiment it, you will also do it. It's actually interesting. Kanduyi is very interesting. Wachana hata na Bungoma. So unaona hiyo spot hiyo. Hiyo spot ukiweka light chini hapo, niliambia huyu jamaa pikipiki apite kidogo ndio uone. Sasa unaona giza hiyo, ona giza vile imeshika. Ona giza vile imeshika, lakini ukipita tu na pikipiki kidogo ama gari unawaona pale. Na ukifika tu pale unaweza stukia umejigonga kwa mtu na umuulize ni ngapi. Utaambiwa 200 na uambiwe ni hapa tu, and you will just enter there and you finish. Kanduyi is very interesting, my dear people. Kanduyi is a very interesting place, okay? And that is why I did not go to Bungoma. So you can bump into any lady. Na mimi nashangaa why the county government has not put lights here. I believe it's just promoting this business. Because if you go to other small towns in Kakamega, utapata lights zimejaa mahali. Na hapa mahali, there is a lot of money that is coming here. Money from these trucks, money from businesses. So I wonder why the county government haiweki lights. But after analyzing this place na kukaa hapa usiku mzima, I understood why we don't have lights here. And I think even the locals hawalalamiki. Umewahi sikia resident wa Kanduyi akilalamika, ona huyu jamaa anatoka hapo ndani, amepewa moja classic, shot moja classic, ndio huyo anapita hapo, anapita hapo, anaenda kule kwingine. Huko chini kumekuwa drained, hakuna kitu kabisa. Sasa akifika kwa nyumba anaambia bibi nimechoka, kumbe amekuja hapa amenyonywa. Mwingine ndio ameingia hapo, jamaa is hunting, but I'm sorry we had to infringe on his privacy. I'm really really very sorry, but we did not show his face. Alifika hapo na huyo dem alikuwa ameita huyo dem hapo, na huyo dem akakuja hapo. We want to pass here very fast because we don't want to show embarrassment to this guy. Lakini hapa tunajua atafanyiwa maneno na atasikia mzuri na aende wapi? Aende nyumbani kama anasikia mzuri. Hapa kuna mali nyingi sana, my friends, hapa kuna mali nyingi sana kabisa. So as I was asking you, have you ever had any resident from Kanduyi saying that our governor has not put lights in Kanduyi? Mmewahi sikia mtu yeyote kutoka Kanduyi akisema gavana wetu hajaweka lights Kanduyi ama MP hajaweka? Remember Khwisero kule lights zile zenye mliona ni kazi ya MP. I hear that, I'm not very sure, but MP huwa anasema ndiye aliweka. Mmewahi sikia wakilalamikia MP ati we need lights? No, why? Because mi naona sasa ndio nimeanza kuona reason, yeah? That is why I have started seeing the reason. And the reason is actually very interesting, okay? So wacha tutoke hapa tuende Bungoma. Let me show you now how Bungoma looks like. This is the road towards Bungoma, and when you come here, hawa si wasichana wa kusimama kwa barabara, hizi ni mali za waheshimiwa. Let me just show you where they will go. Hizi mali zinaenda, hawa si wasichana wa kusimama pale Kanduyi. Hawa ni mali safi kabisa. Kuna wanasiasa hapa wanafanya meeting, wanaambia mabibi nyumbani, tumekuja meeting ya wanasiasa, we are planning on political rallies, na kumbe wamekuja hapa to drain the swamp. So ukifika hapo, hapa tumeshafika Bungoma, na huyo mzee ni kama amepata pension, amekuja hapo, ona kwa kayelo yelo, very beautiful lady, my friend, very beautiful, I can tell you. So anakuja hapo anaambia mzee, nipe tu 1000. So the guy, mzee anapeana 1000. We just got out of there very fast. So madam nilikuwa nakwambia ndio hawa, my friends, wameshafika Bungoma And kuna magari za waheshimiwa ziko hapo, na sitaki kuharibu maneno hapa, nitajipata kwa shida kubwa sana. So this is where these ladies come. Unaona very beautiful environment, that is where they came. When you are coming here, usikuja hapa kimalamala. Hapa ni Bungoma, my friends, na hapa ndio utapata wengine wengi sana, lakini hawa ni rude. Hawa ni rude, my friend, usikuje hapa. Hapa siwezi onyesha hata kamera. Hawa siwezi kuonyesha kwa kamera, watanipiga. Hawa si mchezo. Don't come here kujifanya fanya utani. So my friends, thank you for listening to me. Tumekuwa Bungoma, na ukifika Bungoma, if you want to get these things very easily, kimbia kule Kanduyi, kimbia Kanduyi kule. Ukishafika Kanduyi, you will see for yourself very interesting things. So if you are tired with Kanduyi, you can of course come to Bungoma, na hapo mahali penye nilikuonyesha utaingia tu and you will find some things there. Although be very careful usitandikwe. So thank you for listening to me. So let's meet in another video in another town. Thank you.